Sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kunipa kibali cha kuja kuungana nanyi asubuhi hii ya leo. Niwaambie ndugu zangu, nilikuwa Dodoma mpaka jana saa 9 niko Dodoma, lakini nikasema lazima nije tuungane vile mmeniita na kibali kwa Mheshimiwa Rais nimepata. Hongereni sana. Lakini jambo la pili, nimshukuru na kumpongeza sana Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi ni miongoni mwa marais ambao wanafanya vizuri sana katika visiwa hivi vya Zanzibar. Kila mmoja ni shahidi harakati za maendeleo ambazo zinaonekana zikiwa ni miundombinu ya afya, miundombinu ya barabara, miundombinu ya elimu na kadhalika. Kwa kweli anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tumpongeze na kumshukuru sana. Hakuna wilaya leo ambayo haina hospitali ya kisasa ya wilaya. Hakuna wilaya leo ambayo hakuna shule za msingi na sekondari zilizojengwa kwa kiwango cha ghorofa. Dr. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi safi! Wana michezo wenzangu oye! Wana michezo safi! Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba najua umuhimu wa michezo, na ndio maana nikawacha shughuli zote nikasema nije niungane nanyi kwa sababu ya kutambua umuhimu wa michezo na wana michezo. Amani na utulivu tunaoipata leo nchini kwa 60% nyinyi mnachangia kwa kiwango kikubwa.
Anasema piga makofi na Chande anasema.
Kwa hiyo serikali zenu zote mbili zinaheshimu sana juhudi yenu ya kujitokeza kwa wingi kwenye michezo, kujenga afya zenu, lakini kujenga uhusiano, lakini pia kujenga uchumi wa nchi yenu. Kwa sababu michezo ni mahusiano, michezo ni uchumi, michezo ni upendo. Nina hakika wapo wanatoka sehemu mbalimbali wamekuja kuungana nasi leo. Nina hakika wapo wa itikadi tofauti wamekuja kushirikiana nasi leo. Hii ni kwa sababu michezo ni upendo na michezo ni uhusiano, na ndio maana ndugu zangu Wasafi wakasema michezo, michezo, afya na ndoa. Kwa naamini pia na muungano hapa utaimarika. Muungano we! Wako ambao wataimarisha damu zetu kama tulivyozaliwa huko nyuma. Muungano hoye! Nataka niwapeni moyo ambao mnajitokeza kwenye suala zima la michezo. Mara hii na mwaka jana pia tumefanya katika viwanja hivi, lakini ninachowaahidi mwakani insha Allah, mwakani insha Allah tutafanya kati ya Arusha au Pemba Kaskazini.
Dori dori. Haina shobo. Dori dori. Haina shobo. Dori dori. Haina shobo. Dori dori. Haina shobo. Kitu gani? Barida. Kazi baba.
Na hii yote ni kusupport Royal Tour ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tukienda Arusha tutakuwa tunatumia mabasi maalum, na msiwe na hofu, hutotoa hata shilingi ya nauli yako. Tutakuwa na mabasi maalum yatakayowatembeza na kuwapeleka mbugani kwa ajili ya utalii wa ndani ya nchi. Lakini na mwaka mwingine mkifika Pemba mtatembea sehemu zote za historia za kitalii kwa mabasi maalum. Na hili nitaomba tu ridhaa ya Mheshimiwa Rais, na naamini Rais ataturuhusu kufanya hivyo.
Chande kiongozi bora ambaye ataunganisha. Chande kiongozi bora.
Nataka niwaambie mwanachama mwenzenu yuko pamoja na nyinyi kwa hali na mali, tuko pamoja katika kuimarisha maendeleo ya michezo yetu. Na hivi leo make nilipanga leo niongee sana, lakini naona watu wamechoka choka kidogo, wameanza kusimama simama, lakini najua yote ni matayarisho ya shughuli ya kesho ambayo ipo kitaifa na ameandaa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Naamini kesho wote mtajitokeza pale kwa ajili ya shughuli hiyo, na natarajia mwanachama mwenzenu tutakuwa pamoja inshallah. Kwa kuwa muda nao unaenda na unatembea unatukimbia, naomba niwaahidi kwamba mkiondoka hapa, wale ambao wameondoka kabla, hao wapeni salamu. Kuna motisha wamekosa wao. Tutatoa motisha kwa wale ambao wamehudhuria na ambao wapo mpaka mwisho. Tukimaliza tu kuzungumza, nitamkabidhi mwenyekiti wenu wa zoni, mwenyekiti wenu wa Umoja, naitwa Umoja ni Nguvu Fitness Club. Tutakabidhi. Nahitaji sasa hivi maokoto, tutakabidhi maokoto wale ambao wametumia gari kuja hapa na vifaa vingine kufika hapa, wapate mafuta ya kutosha. Maokoto. Na niwaahidi kwamba tutakuwa pamoja. Hiyo siku tumeenda kusupport Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye Royal Tour. Kama tumepanga kwenda Arusha au Kilimanjaro au Pemba, tutakuwa pamoja. Lakini jengine muhimu ambalo nataka niliongee kwa ufupi kabisa, nitakuwa na slogan nikisema kodi yetu na maendeleo yetu, tuwajibike. Kodi yetu tuwajibike. Kodi yetu maendeleo yetu, tuwajibike kabisa. Hii kodi yetu naweka mfukoni, maendeleo yetu naweka pemboni, kwamba nyinyi ndio mtatafsiri, lakini tuwajibike. Mimi nakuja hapo, hii ni wajibu wetu, tuwajibike. Hii ni sako imezunguka hivi. Mwananchi ambaye ni mteja wa bidhaa zote nchini, wajibu wake ni kudai risiti baada ya kufanya manunuzi. Huo ni wajibu wake. Lakini tuwajibike, mfanye biashara, mimi na wewe, tukishauza bidhaa kwa mteja, wajibu wetu ni kutoa risiti halali yenye thamani ya ulichokiuza. Tuwajibike. Mwananchi, yani mteja, yeye atanunua bidhaa, wajibu wake ni kudai risiti, lakini mfanyabiashara wajibu wake na yeye ni kutoa risiti halali yenye thamani ya bidhaa aliyouza, yani risiti halisi. Lakini nini wajibu wa mkusanya kodi akiwa ZRA au TRA? Ni kurejesha kwenye mfuko wa serikali na sio kwenye mfuko wake mwenyewe. Lakini nini wajibu wa serikali? Ni kuleta maendeleo kwa wananchi. Mmeona leo barabara zinajengwa, ile ni kodi yenu wenyewe. Hospitali zinajengwa, ile ni kodi yenu wenyewe. Shule zinajengwa, ile ni kodi yenu wenyewe. Miundombinu ya maji mnaiona, ile ni kodi yenu wenyewe. Nini wajibu wenu tena, wananchi wenzangu?
Ni kulinda miundombinu yote ambayo imejengwa nchini kwetu kwa maslahi yetu na kwa maslahi ya taifa letu.
Asante baba.
Ametangulia mwenyekiti hapa kusema kwamba sisi tunamshukuru Mungu na tumshukuru sana Mungu ambao tumezaliwa Tanzania na tumefika mahali tukashuhudia uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Asante.
Hii ni neema kubwa sana, neema kubwa sana.
Huna baya baba. Huna baya.
Lakini tukashuhudia awamu ya 8 ambayo inaongozwa na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hii ni neema kubwa sana. Basi waumini wenzangu, neema hizo tuzisimulie. Si tulivyosema wanadini, eh? Wa amma bil ni'mati rabbika fahadith, zisimulie hizo neema za Mola wako. Mungu ametupa neema viongozi hao wawili, wanafanya kazi kwa ufanisi mkubwa, kwa juhudi, hawalali, hawapati usingizi, wanawaza wananchi. Si unawaona viongozi wetu leo wako hapa, kesho wako hapa, kwa maslahi ya nchi yetu, sio kwa maslahi yao binafsi. Mwisho kabisa, naomba niwashukuru sana waandalizi mlioandaa shughuli hii ya leo. Mmeandaa shughuli na imefana sana, hongereni sana. Niwashukuru wasanii wetu wamewasilisha wimbo nzuri sana za Dr. Mwinyi, Mama Samia na mwenyewe mwenyewe. Lakini tumshukuru kikundi cha waigizaji kikiongozwa na Makame. Nilifikiri na Maumpemba nitamwona hapa, lakini labda yuko safarini kidogo. Tunawapongeza sana, amewasilisha vizuri lengo ambalo tumelikusudia katika shughuli zetu hizi. Lakini nitoe salamu za Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, Mheshimiwa Kassim. Tulikuwa tunaongea akaniambia yuko safarini, lakini moyo, mawazo na fikra zake zote ziko pamoja na nyinyi, na ameniahidi kabisa safari zote ambazo tutaziandaa tutakuwa pamoja, na hii mtapanga nyinyi, sio lazima mpaka ifike Disemba. Mtapanga nyinyi kwamba tunataka tufanye royal tour kipindi fulani, sawa, na tutakuwa naye, na nikuahidini na wabunge wengine wote wa Zanzibar na bara, japo 30% ama 40% tutaungana nao, tutaungana nao. Tunajuana eti pa kuambiana, na tunapokutana tunajuana, si ndege wa aina moja wanaruka pamoja, basi tutaruka nao sawa. Nawashukuru sana na niwapongeze sana, niwatakieni kila la heri, na kesho tujitokeze kwa wingi katika shughuli hiyo ya kitaifa. Nami naahidi tutakuwa wote, tumwombe Mwenyezi Mungu atuaishe salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Awi.